Naamini wengi wetu tunajua umuhimu wa mwanga katika kupiga picha ama kufanya video. Leo hii nitatumia muda mchache kukuonesha jinsi nilivyotoka kwenye kitu kama hichi ambacho nilipewa na rafiki yangu ambaye almost alikuwa anataka kukitupa, kuja katika kitu kama hichi ambacho kinaniingizia pesa. Karibu sana. Siku moja nilimtembelea rafiki yangu ambaye anaitwa Dennis Kibona. Tunafanya naye kazi, ambaye alikuwa ni mpiga picha muda mrefu uliopita, ila yeye ameacha. Na akaniintroduce kwenye vitu vingi ambavyo anakaribia kuvitupa alivyokuwa anavitumia katika kufanya issue zake za kupiga picha. Moja katika vitu ambavyo alinionyesha ni hii taa. Hii ni taa ya kupiga picha, ni strobe light. Na alikuwa anakaribia kuitupa kutokana na vitu viwili. Kwanza ilikuwa imevunjika miguu, lakini pia amepoteza softbox yake. Kwa hiyo lakini inafanya kazi vizuri. Kutokana na ugumu kupata hii softbox kwa wakawa anataka kutupa. Ziko taa tatu. Kwa hiyo nikaichukua nikaipeleka nyumbani na nikawa nawaza jinsi gani naweza kurudisha kitu hichi katika maisha na kikaweza kuniingizia pesa. Weekend moja nikiwa na bakuli ambao nilizinunua Kariakoo, nikiwa na nyundo ya kawaida tu, nikiwa na kisu cha nyumbani, na nilinunua spray nyeusi na kitambaa kwa ajili ya kudiffuse, nikafanya kazi ya kutengeneza hiyo softbox. Nilianza kwa kupima round kama huu mdomo ulivyo ili niweze kukata, then nikaikata vizuri kabisa, nikaipima tena ikiingia inakuwaje, nikaitoa, nikaspray nyuma kule rangi nyeusi ikakaa vizuri, nikaiweka kwenye mwanga kwa ajili ya kukauka. Then nikaipima tena imekaa vizuri, ikawa imebaki kazi ya kutafuta kitambaa kwa ajili ya kuweka mbele kudiffuse mwanga. Unajua flash inatakiwa muda mwingine ikipop haihitaji kumfikia mlengwa mwanga mkali, inatakiwa mwanga uwe diffuse kidogo. Kwa hiyo nikaenda Kinondoni kwenye maduka ya vifaa vya kushona, nikanunua kitambaa ambacho ni kinaonesha kidogo ni transparent. Nikaenda kwa watu wanaoshona, washonaji, nikakikata round kulingana na mdomo wa ile bakuli, nikamwambia niweke elastic ili kiweze kuingia kama hivyo unavyokiona. Basi nikawa tayari nimeshamalizana na swala la hii, tayari ikawa ina ni softbox na ni taa ambayo ina softbox yake na inafanya kazi vizuri. Baadaye nikaenda Kariakoo gerezani kwa ajili ya kutengeneza hii miguu, wakaniunganishia kwa kutumia unga wa chuma na super glue, kaunganisha vizuri ili niweze kuistand niweze kuimount kwenye stand. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kumaliza hilo swala kwa kutumia kitu ambacho tayari mtu alikuwa anakaribia kukitupa. Na leo hii naweza kupiga picha studio na nikajiingizia kipato. Na yupo mwanamitindo ambaye niko naye kwenye chat sasa hivi. Nafikiri soon tutafanya session ambapo nitakuja kuonesha matokeo ya hii softbox. Kwa hiyo nawahusia vijana wenzangu, unaweza kukutana na kitu kama hichi, unaweza kutumia njia hizo ili uweze kuirudisha katika maisha na ikakuingizia kipato. Na tafadhali kuna link hapo chini ambayo inaonesha, ambayo itakudirect moja kwa moja kuingia kwenye group la Afrika Nyumbani Studios, on which ukiwa kwenye ile group unaweza kupata faida mbili za muhimu. Faida ya kwanza, kuna offers ambazo tunazitangaza kila wiki kupitia kwenye ile group, ambazo unaweza kupata sessions za bure kuja kwenye studio yetu kupiga picha. Lakini faida ya pili, tutakuwa tunatoa elimu kuhusu kupiga picha na video hata kwa kutumia simu. Nimeona sasa hivi wapishi wengi wanaingia kwenye soko la kutengeneza video za mapishi yao, lakini hawajui vizuri jinsi ya kutumia. Kwa hiyo ukiwa mule ndani unaweza kupata mafunzo mbalimbali, jinsi ya kupost, jinsi ya kutengeneza Instagram account yako ikawa nzuri, jinsi ya kutengeneza YouTube account. Masomo mengi tunayatoa katika ile group. Kwa hiyo chukua hiyo link, ingia, karibu.